Maaskofu, ninyi wanakwaya, pamoja na utambulisho wenu huu, ili wao wakiwa wakuu wa liturujia katika majimbo yao, basi utume huo uweze kuimarika kwa kutumia alama hii, kutumia nembo hii. Mkaribishe Baba Askofu, Rais wa Baraza la Maaskofu Wolfgang Pisa, aweze kutoa neno na kufungua rasmi, kutoa uzinduzi rasmi wa kitenge hiki. Karibu Baba Askofu.
Baba Mwadhama, mpendwa Askofu, Askofu wakuu, Baba Askofu, wanahabari, lakini kwa namna ya pekee nyinyi UKWAKATA, kwa tukio ambalo limetuleta hapa, lakini la kuzindua vazi lenu rasmi kwa ajili ya utume mnaofanya wa kuimba wa kwaya. Mara nyingi tumezoea uzinduzi wa kwaya ni tunaambiwa ni flashi au kanda fulani, kwaya wanauza kanda au flashi. Lakini leo tunakutana na hili jipya la kuzindua vazi rasmi kwa ajili yenu. Kwanza tunawapongeza, hongereni sana. Kwa kweli kwa miaka ya karibuni tuseme kwamba utume wenu umeendelea kwa kiasi kikubwa sana na unazidi kukua, na hata wakati mwingine maeneo mengine watu wanashawishika kwenda maeneo ambayo kwaya inaimba vizuri sana. Kwa hiyo tunaomba walau hiyo isiwe kishawishi kwa wale ambao hawajafaulu kufikia hatua ya juu sana. Kwa hiyo bado tunazidi kuwahimiza, kuwapongeza kwamba nyimbo zenu hizo pia ziendelee kugusa maandiko matakatifu, kwa sababu ni njia ya uinjilishaji. Katika uinjilishaji watu wengi wanahusika. Na nyinyi katika utume wenu tayari tunakiri mchango wenu, umewafikia watu wengi kwa namna mbalimbali. Basi muendelee kugusa neno la Mungu, lakini pia bila kupoteza pia asili nyimbo zile za zamani. Najua maeneo mengine kwaya hawapendi sana zile nyimbo za zamani. Wanasema hii mkiimba watoto wote wataimba, alafu watatuharibia nyimbo. Kwa hiyo kwa vile hao watoto wataimba, baadaye watatuharibia nyimbo zetu. Wanafikiri yale mapokeo pia tusiyapoteze, na kama tulivyosikia.
Kwa majina naitwa Martin Cassian Kahimba. Ni mwenyekiti wa sekta ya wenye viti wa majimbo yote Tanzania, na vile vile ni mwenyekiti wa UKWAKATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Leo tumezindua kitenge cha UKWAKATA Taifa. Niombe kutoa wito kwa wanakwaya wote Tanzania nzima, tukitumie hiki kitenge, kila mmoja kwa nafasi yake na kwa kadiri ya Mungu atakavyomjalia aweze kukipata hiki kitenge. Kitenge kimezinduliwa leo, haina maana kwamba kama mtu atakuwa amekosa labda nafasi ya kukipata mwaka huu, ni kitenge ambacho kitakuwa endelevu kwa miaka yote. Tutakitumia hiki. Kwa hiyo kama mtu hajajaliwa fedha mwaka huu, mwakani anaweza kujikusanya akaweza kukipata kitenge. Gharama yake kwa rejareja kama ilivyotangazwa ni shilingi 35,000. Kwa hiyo kwa wenye uwezo wanaweza kuchukua mara moja. Vile vile nitoe wito kwa wale wenye nafasi ya kutosha, unaweza kuchukua kitenge kwa ajili ya mwenzako, kwa ajili ya watu wawili, watatu, wanne, watano, kwaya nzima, na haizuiwi kikanunuliwa na wanakwaya peke yake. Ni watu wote, Wakatoliki wote wenye nia thabiti ya kumtumikia Mungu, unaweza kukivaa hiki kitenge kama alivyosema askofu wetu, rais wa Baraza la Maaskofu, kwamba Mkatoliki yoyote kazi yake ya kwanza kubwa, mbali na kusali, vile vile yeye ni mwanakwaya. Anapoimba, anaposali, anaimba.
Kwa hiyo nitoe wito kwa waumini wote wa Katoliki Tanzania tukichukue hiki kitenge kwa ajili ya matumizi, na vile vile niwaombe namna nzuri ya kukishona. Tusikishone katika mitindo ambayo itakuwa ni ya ajabu ajabu. Tufuate mila na desturi za kanisa letu, Kanisa Katoliki. Tuwe na nidhamu katika ushonaji wa kitenge hicho ili kilete maana kwamba mtu akionekana na kitenge hicho moja kwa moja ijulikane wewe ni mwanakwaya wa Kanisa Katoliki au ni Mkatoliki, na isije ikaonekana kwamba kutokana na ushonaji wako ukalichafua tena kanisa kwa jinsi ya muonekano wako utakavyokuwa, namna ya mtindo utakaoshona hicho kitenge. Kama haitakuwa nzuri, basi vile vile unaweza kutoa sura mbaya kwa kanisa. Kwa hiyo mimi niwaombe sana namna ya ushonaji iwe yenye heshima. Kama taifa hatujasema au hatujatoa maelekezo ni aina gani ya mshono au design gani, ni kila jimbo, aidha kila parokia au kila kwaya watakavyoona inafaa, wataamua wenyewe design yao wanaopenda kuishona, ila hatujatoa maelekezo kwamba ni mshono fulani. Kwa maneno hayo machache, basi nipende kuwashukuru sana na karibuni sana tuweze kukipata hiki kitenge. Kwa watakaopenda kutoa oda mtatoa kwa mwenyekiti wa sekta za wahasibu taifa ndugu John Kanyoro ambaye pia ni mweka hazina wa UKWAKATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Yeye ukiwasiliana naye ataweza kufanya mipango ya wewe kukuwezesha kuweza kukipata hicho kitenge kwa muda mfupi sana. Asante.
Namba ya simu, namba ya simu.
Namba ya simu ya kwangu ni 0742 47 19 90.
Mwenyekiti, samahani kidogo, na mimi pia naomba niweze kuongezea hapo kitu kimoja. Natambua leo mmeweza kuzindua kweli sare ambayo ni ya kitenge hapa TEC, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, mbele ya Maaskofu Baba Kardinali. Nimemuona Rais wa Baraza la Maaskofu, Askofu Mkuu wa Jimbo kwa Dar es Salaam, pamoja na makamu Askofu Mzigilwa, pamoja na maaskofu wengine kutoka majimbo mbalimbali.
Ndio.
Natambua kwamba katika Kanisa Katoliki tuna TV ni moja tu ambayo ni TV Tumaini. Mimi naomba kwako wewe, kwa sababu tunaelekea kwenye kuchangia TV Tumaini nchi mzima. Je, wanakwaya leo mmefurahia uzinduzi wa kitenge na mnaimba kwaya zinapigwa ndani ya TV. Wito wako kwa wanakwaya juu ya kuchangia TV Tumaini inasemaje?
Asante sana, asante. Ninatambua kabisa mchango mkubwa unaofanywa na TV Tumaini, na tarehe 16 kama Jimbo Kuu la Dar es Salaam tutakuwa na mkutano wa halmashauri UKWAKATA jimbo. Nimelichukua hilo, nitakwenda kuwafikishia viongozi wenzangu na naamini tutaona namna nzuri zaidi ya kuweza kuisupport TV yetu, TV Tumaini.
Mimi nakushukuru tena, nasema asante tena. Pendeni chombo chenu TV Tumaini, ndio ambayo inayefanya kazi uinjilishaji. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asante sana.
Asante sana.